Tupo Coco jijini Dar es Salaam ambapo Simba Sports Club wanafanya uzinduzi wa hamasa zao kuelekea kwenye michuano ya African Football League itakayoanza kutimua vumbi tarehe 20 ya mwezi huu wa 10 mwaka 2023 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao ulipewa likizo ya muda mfupi kuhakikisha kwamba unaboreshwa ili uweze kukamilika kwa ajili ya michuano hiyo. Klabu ya Simba ndio inawakilisha katika ukanda huu wa Afrika Mashariki katika michuano hii ambayo inaanzia katika hatua ya robo finali ikishirikisha timu 8 za Afrika ambazo zimepewa au zimepata nafasi ya kuweza kuanza katika michuano hii ya mwaka huu ambayo ni mara ya kwanza kuanza kufanyika katika bara la Afrika. Pengine katika misimu inayofuata tutashuhudia timu nyingine zikiongezeka zaidi na zaidi na maboresho yakifanyika. Mimi naitwa Meso Eliudi, nipo na mashabiki wa klabu ya Simba, tunataka tuzungumze nao kuelekea michuano hii. Wenyewe wamejipangaje na hamasa hizi zinazoanza kufunguliwa leo, pengine kitu gani ambacho wamekiona kuelekea maandalizi mazima ya michuano hii? Bwana, inakuwaje?
Shwari, mambo vipi?
Kama kawaida, kwema?
Kama kawaida.
Naona vibe kama lote mashabiki wa Simba.
Kama lote, kama lote. Maandalizi yameanza. Hatimaye maandalizi yameanza rasmi ya klabu bingwa.
Watu wanasema oh bwana, nini timu zimebebwa tu, zimebebwa, pengine hamjastahili mashabiki wenu upande wa pili kule.
Hapana, si unajua mtu yote akiishiwa maneno analopoka tu lolote lile, lakini sisi Simba timu moja kubwa sana. Yaani dude moja kubwa mno. Yaani tukianza jambo letu ndo tumeanza kama hivi. Watu tumeacha shughuli zetu toka saa 11 asubuhi tuko hapa. Tumeanza na Kariakoo tukaja hapa Coco Beach. Tuko hapa tunapata burudani kama hivyo. Mechi zinaendelea, tunasubiri mtu mshindi hapa atakayepatikana achukue kombe, mambo yaendelee.
Semaji la Kafu lilisema kwamba katika moja ya hamasa ambazo zitakuwa kubwa zaidi za kutisha ni pamoja na hamasa za msimu huu. Pengine hili umeanza kuliona katika msimu huu tangu umeanza hii leo asubuhi?
Sahihi kabisa, imeanza kuonekana hamasa kubwa ambayo haijaitokea. Ndio kwa mara ya kwanza imeanza hamasa kubwa sana kuanzia hapa, kuanzia Kariakoo hadi hapa, nadhani ni nchi nzima hamasa kokote inaendelea, wanasimba wanaendeleza, sio hapa tu.
Pengine hamasa tunaweza tukasema zimeanzia kwenye mauzo ya tiketi. Tayari tiketi za Platinum zishakata na nyingine spidi yake ni kubwa sana. Mashabiki wanaonekana mna hamu kubwa sana katika kuelekea michuano hii kuhakikisha kwamba mnashuhudia Simba yenu ikifanya vizuri.
Mashabiki wa Simba na watu wa mpira tumejiandaa vizuri, ndio maana watu wanajitoa waliko, wanafuata sehemu za tiketi ambako ziliko, wanakata tiketi. Na sisi ambao tunakuja sehemu kama hizi, lengo tuhamasishe ambao wako mbali au ambao wamejisahau kuja kukata tiketi, waweze kukata tiketi kwa wakati, tujaze uwanja mapema, kwa sababu hii mechi hii ya tarehe 20 haijawahi tokea. Mashindano hayo ni makubwa sana, kubwa sana. Mtu wa Simba yoyote ambaye amechelewa kukata tiketi afanye juu chini akate tiketi, asisubiri muda wa lala salama, akate tiketi mapema tuweze kulimaliza jambo letu, kwa sababu nadhani tutakuwa tuna ugeni mkubwa duniani, tutakuwa tuna ugeni mkubwa sana pale Lupaso. Tunataka tumunyoe Al Ahly mapema kabisa.
Wanasema mnatamba sana lakini hali ya kikosi yenu sio shwari. Vipi?
Hapana, Simba ikisha kuwa kwenye machuano mikubwa kama hii, hapana, iko vizuri sana, iko vizuri sana. Tutawashangaza ambao wanasema hivyo, tutawashangaza.
Robertinho kocha wenu ambaye bado sasa hivi anafanya vizuri pamoja na kwamba hajafungwa mechi nyingi, na Simba ndio timu pekee ambayo mpaka sasa imecheza mechi tano mfululizo haijaruhusu, haijafungwa, haijapoteza mchezo. Kwa namna unavyotazama mwenendo wa Robertinho katika mashindano haya, pengine unatamani afanye nini au Simba wabadili kocha kama ambavyo wengi wamezidi kusema?
Kila mtu huwezi kumzuia mtu mtazamo wake, lakini mimi binafsi Robertinho sina nani ya kumbeza, yuko vizuri tu. Ni wachezaji tu wenyewe ambao walikuwa wanajisahau kuto kujituma, lakini kama nitegemea kabisa mechi mbili za mwisho ambazo tumetoka kumaliza, ile ya Mbeya na Prison na hii hapa ya Singida Big Star, nilikuwa na matumaini kabisa Simba zile mechi mbili za mwisho watafanya vizuri. Nadhani wamefanya vizuri hadi leo, kama unavyoona mashabiki wanaweza kujitokeza sehemu kama hizi, wanapata burudani kama hivi, hamasa zinaendelea kwa sababu ya zile mechi mbili za mwisho Simba wamefanya vizuri. Tuna imani kubwa na timu yetu na uongozi wetu na kocha pia kwamba atatufikisha safari yetu vizuri kabisa. Tutamtoa Al Ahly hapa Benjamin Mkapa mapema kabisa kwa ushindi mnene wa kuanzia goli 2 kwenda juu.
Kwa namna unavyotazama Simba sasa hivi katika mwenendo wake mzuri kabisa, unategemea nini mechi dhidi ya Al Ahly?
Naam. Nategemea ushindi mkubwa tu, sio mdogo. Nategemea ushindi mkubwa, tena ushindi mnene. Nategemea tutafanya vizuri sana Benjamin Mkapa, tutafanya vizuri, tutapata ushindi mkubwa. Naomba mashabiki wafanye juhudi kubwa kuja kukata tiketi, wawahi kukata tiketi mapema. Nategemea ndani hadi tarehe 19 kuwe kumejaa ndani ya tarehe 19 Benjamin Mkapa tiketi ziwe zimeisha.